Nini nataka kusema ya kwamba uwanja upo katika hali nzuri. Kilichofanyika kwa kutumia wahuni wachache ni kwamba wamepita katika maeneo ya pembezoni mwa uwanja na kutafuta sehemu ambazo hazichezewi mpira, yaani sio sehemu ya pitch moja kwa moja, na kwenda kuonesha udhaifu wa huu uwanja. Eneo la kuchezea kwa maana ya eneo la pitch, na hapa timu mbili zimefanya mazoezi, kumbuka, na kwa interval ya dakika chache tu, yaani katoka yeye, uwanja haujapumua vizuri, tumeingia sisi na uwanja upo katika hali nzuri. Nadhani picha zinajieleza. Of course mvua kubwa imenyesha hii leo Dar es Salaam, lakini bado uwanja upo katika hali nzuri ambayo inaruhusu mechi kuchezewa. Mimi niwaambie kwanza watani wasitafute visababu. Hakuna kinachoweza kubadilika. Waje tutoane damu hapa. Timu bora itashinda. Lakini vile vile mashabiki wasiingiwe na wasiwasi kwa kutumiwa kwa kupitia watu wenye nia ovu ya kutaka kuitukanisha dabi yetu na kutaka kutukanisha uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Uwanja uko tayari, uwanja uko vizuri na uwanja uko tayari kwa ajili ya mechi kubwa. Na lazima tulipongeze Jeshi la Kujenga Taifa JKT ambao ndio wamiliki wa uwanja huu, wamefanya kazi kubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba majukwaa yanakuwa vizuri, lakini sehemu ya kuchezea inakuwa kwenye ubora wake wa hali ya juu kweli kweli. Kama kuna madhaifu yatakuwepo ni madogo sana, lakini kwa asilimia 99.9 uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo uko tayari kwa ajili ya mchezo. Na mimi nisingetaka kuzungumza sana, nilikuwa nataka picha zionekane. Hapa wachezaji wanamalizia malizia mazoezi hivi sasa, lakini tazama namna ambavyo hiyo si Rushine
au tupasiane sisi watu waone hapa.
Kiatu chake umekiona vizuri, hata topi hakina.
inaonekana kile pale,
Na Rushine si ndio mweupe? Na umeona jezi yake pale, ameshaanguka sana pale chini, lakini yuko mcute.
Nikupasie pale mpira uonekane.
Sasa watu wako mazoezini hapa.
Hapo nikupasie.
Umeona bana?
Watu waone.
Kwa hiyo niwaambie tu watu ya kwamba uwanja uko tayari na wala wasiingiwe na hofu. Tuko tayari kwa ajili ya kuwakaribisha wageni wetu katika mchezo wa kesho.